Upande wangu namba 1 nitaanza na Djigui Diarra, namba 2 nitaanza na Israel Mwenda, namba 3 nitaanza na Chadrack Boka, namba 4 Bacca, 5 Dickson Job, namba 6 nitaenda na Moussa Balla Conte, namba 7 nitaenda na Maxi Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya, namba 9 Dube, 10 namweka Dumbia na 11 ni Pacome Zouzoua.
Akwa usijamsikia?
Ekwa yes, sijamwanzisha na hii ni kwa sababu
Wananchi watamuelewa kweli? Yaani kocha Folz anaingia dimbani alafu
Ekwa Celestine yupo nje kwenye kikosi changu cha kwanza, yupo nje kwa sababu ukiangalia katika mchezo tuseme huu uliopita ambao Young Africans walicheza na timu ya Bandari kutoka kule, unaona ni mchezaji sawa, yuko more offensive, yani akili yake kubwa inakuwa ni katika zaidi kushambulia.
Celestine Akwa umweke.
Sasa mimi nimeanza na Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na wakati mzuri katika mechi hizi za dabi, lakini pia vile vile ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli ndipo utaanza naye, ni mchezaji ambaye tunasema ni athletic player, mchezaji ambaye anakimbia eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo timu endapo ikiwa haina mpira utamuona anashuka chini, lakini timu ikiwa na mpira utamuona anapanda juu, tofauti na Celestine Ekwa ambaye mara nyingi yeye anakuwa katika eneo la juu tu. Lakini kitu kingine kizuri ambacho kwa Max unakipata ni anaweza kusoma mchezo, mchezaji mmoja mmoja vile ukiangalia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naanza naye. Lakini kama Mwalimu Folz ambaye akitaka mchezo huo aanze kwa kushambulia zaidi, ndipo hapo utamweka Celestine Ekwa. Lakini kama ukitaka kuanza kumsoma mpinzani, kwa sababu katika ukiangalia Simba Sports Club yeye kwenye mechi zake hizo 4-5 ambazo amezicheza ambazo mashabiki hawajaziona au wadau wa soka hawajaziona. Mechi ambayo amecheza hadharani ni hiyo mechi ambayo imechezwa hapo juzi dhidi ya Gor Mahia. Ukiangalia Mwalimu Fadlu Davids, vikosi ambavyo alivichezesha wachezaji wengi hawakupata nafasi ya kucheza muda mrefu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema kwamba kocha Fadlu Davids atakuja hivi au hatakuja hivi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kikosi ambacho hiki nimekitaja, kuna namna ambayo ukiangalia hata kwa mfano katika ile eneo la ulinzi, unaweza labda ukajiuliza kwa nini labda Mohamed Hussein hajaanza. Lakini pointi nyingine ambayo inaweza kufanya rotation katika eneo hili la ulinzi mara nyingi huwa linafanyika kwa mara chache. Na ukiangalia hawa aina ya wachezaji ni wamekaa kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo unahisi eneo la ulinzi wa Young Africans halitakuwa na, hakuna haja ya kufanya mabadiliko, inaweza ikasalia
Ndio vile vile. Lakini katika hili eneo la kati ambapo Mwalimu Folz naona anatafuta partnership kati ya Moussa Balla Conte pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Mwalimu Folz anakuja nacho. Lakini ukiangalia pia vile vile katika mchezo ule ambao tu ulioneshwa ule kati ya Yanga na Bandari, Pacome na Mzize hawakuanza. Kwa hiyo hatuwezi kujua mwalimu amekificha kitu gani kuelekea katika hiyo mechi ya dabi. Kwa hiyo ni kikosi changu ni kipo cha namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Kwa hata kwenye eneo la ulinzi pale ambapo ukiangalia hata kwenye mchezo uliopita Asinki ndo alianza Alikuwa na Mwamnyeto.
Ndio. Na Bakari.
Kwa bado hawezi kufua dafu kwenye mchezo kama huu wa dabi ambao wanaenda kukutana walinzi wakati ambao kwa kiwango kikubwa wamezoeana. Tukimzungumzia Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, si ndio hivyo?
Ibrahim Bacca.
Kwa asilimia kubwa kwenye eneo la ulinzi la Yanga ni kama unaweza ukawa ni rahisi kujua namna gani wanaweza kuanza.